E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana. Kweli huyu jamaa bwana ni mtu wa watu. Ustaz Juma na Musoma bwana, hapa tunavyo zungumza ni kwamba
Ustaz Juma Musoma, msema kweli, anayewaambia watu kweli kama Dynamo amekwisha. Ustaz Juma ndo msema kweli Tanzania, asiyeficha, anatoboa kuambia watu Dynamo kwisha, mwanamuziki ni Harmonize, Harmonize, Harmonize. Na Musoma, mtu akiniona lazima ashtuke. Msema kweli.
haya bwana, huyo ni Ustaz Juma na Musoma. Nimekuletea hicho, nimekusogezea kidogo hicho kisauti chake, maana ni video mpya ambayo naona ameweza kuiposti sasa hivi, so nilikuwa nataka nisikie anasema nini. So kama ambavyo tumetoka kumsikia, anasema yeye ni msema kweli na Dynamo sasa hivi kaisha. Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana, kitu ambacho ameibuka nacho ambacho nataka nikusogezee ni amezungumzia kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kumleta Koffi Olomide kufanya naye muziki kwa mara nyingine tena. Na Ustaz Juma na Musoma bwana, inavyoonekana ni kwamba ameungana pia na Mange Kimambi kuhusiana na zile tetesi ya kwamba Mama Dangote pamoja na Koffi ni wana mahusiano. Unaona bwana, Mama Dangote pamoja na Koffi wana mahusiano, kitu ambacho Mange Kimambi pia alisema kwamba ni tetesi, haja iconfirm hiyo taarifa bado, lakini kuna uwezekano huo mkubwa kwamba Ustaz Juma na Musoma, eti Ustaz Juma ali Koffi pamoja na Mama Dangote inawezekana wakawa ni wapenzi. Na jana pia naweza kukuletea bwana Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, ndo hivyo ndoa yao inavyoonekana ni kwamba imevunjika kutokana na matukio mbalimbali ambayo yameweza kuonekana. So manake watu wakaanza kuona okay, ina uwezekano ile taarifa ya Mange Kimambi kwamba Mama Dangote sasa hivi inawezekana akawa na date na Koffi wende ikawa kweli. Sasa Ustaz Juma na Musoma anasema Diamond Platnumz baada ya kuona kwamba kuingia mjini itakuwa ni kazi, kushika namba moja itakuwa ni kazi kwa sababu kuna wasanii ambao wanawika kuliko yeye kina Harmonize kutokana na Ustaz Juma na Musoma anavyoamini. So Diamond Platnumz, Ustaz Juma na Musoma anakuambia akamleta Koffi baba yake wa kufikia, baba yake wa kufikia, baba yake wa kambo ili aweze kumsaidia kuingia trending. Sasa tumsikilize hapo Ustaz Juma na Musoma akizungumza, alafu nitarudi kukuletea comment za watu wanasema nini.
Dynamo anataka awe trending number 1 Tanzania. Yaani kwa hapa Tanzania awe number 1 trending. Ndio juhudi zake na bidii zake zote, anataka awe trending number 1 Tanzania. Lakini akaona ni kazi ngumu kwa hapa Tanzania pia kuwa trending number 1, akaamua kumleta baba yake wa kufikia, anaitwa Koffi Olomide. Amekuja kumboost Dynamo. Amekuja kumboost Dynamo ili mradi tu awe trending number 1. Twasikia kwamba ni baba yule. Ni baba, ni baba kweli, ni baba. Hakuna collab, hakuna chochote. Baba tu kaja kutembelea familia yake. Kaja kumtembelea mama, kaja kumtembelea na mtoto. Dynamo anataka awe trending number 1 Tanzania. Pamoja na hayo yote ameamua kumleta baba yake amboost Koffi Olomide. Koffi alobaki nanga kozonga tuts category confondi je barbe muyibi. Koffi kaja kumboost mtu awe trending number 1. Yaani sasa hivi si kweli muziki ukishuka umeshuka kweli kweli. Yaani Dynamo sasa hivi unalilia kuwa trending number 1 Tanzania. Tanzania. Na bado umeona aje Koffi Olomide akuboost, upige naye vipicha, uonekane kwenye video trending. Si kweli. Kweli konde huko juu ba. Harmonize number 1.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba by the way, Ustaz Juma na Musoma akaja pia akaandika Diamond Platnumz amemshinda, anahangaika kupata trending namba 1 Tanzania. Kaamua kuomba msaada kwa babake wa kufikia mziki umemkataa, hana jipya tena. Yakaja akasema yani bora iendelee tu na hiyo hiyo Dyna, kwamba yani bora iendelee tu na hiyo hiyo Dynamo, ila siku kijimix tu useme Diamond Platnumz umekwisha mzee. Yakaja akasema kwamba atamfanyaje, mbona kina Mwijaku anamtaja na hafanyi chochote, anajua ni uchawa tu. Kwa sababu kwamba Mwijaku anamuitaga Mwambino. Yakaja akasema Mwijaku lini kamtaja? Mwijaku anamuita Mwambino. Yakaja akasema sasa akae trending namba ngapi? Hebu tafuta hela, biriani sio chakula cha Waislamu. Wacha makasiriko. Akatukana pale. Huyu akaja akasema kwamba nafanana na mwalimu wangu wa historia. OSTAZ Juma na Musoma akaja akasema ndio maana natoa historia ya Dynamo. Kwa sababu kwamba tayari yupo namba 1, ila mzee mwenzangu nataka nikufundishe tu mambo ya mitandaoni, hivyo unavomchukia na kutaja muda wote mtu ndio unampa promo zaidi. Hata asiyemfuatilia atataka kujua, ndio maana unaona hata hakujibu anaona unampaisha. Kwa hiyo wewe ni sehemu ya shabiki yake. Yakaja akasema ile ni laana ya kwamba ile laana ya kumpigisha magoti PNC ndo matokeo yake haya tunayaona leo. Huyu mwingine pia akaja akasema wewe jamaa akili yako unaijua mwenyewe. Mbona unamtafuta kijana wa watu, kijana mdogo amekukosea nini aisee? Na kila siku unamtaja taja tu. Ya wanaona ni mashabiki wa kwake Diamond Platnumz wanalalamika, wanamlalamikia Mwijaku, eti Mwijaku anamlalamikia OSTAZ Juma na Musoma kwamba wai kila siku anamtaja taja Diamond Platnumz kwenye vitu vyake. Kwa nini asimwache kijana wa watu akapambana na maisha yake? Yakaja akasema kwamba wewe akili yako unaijua mwenyewe mzee baba. Kwa sababu kwamba kipere gani kinakuwasha unachotaka Diamond Platnumz akutumbue? Mwambie tu kuna kipere hapo nyuma kinakuwasha, naomba nitumbue. Hana iyana, maana usipomtaja kinakuwasha sana, mwambie. Haya bwana, watu wanamwambia OSTAZ Juma na Musoma aache kumtaja bwana Diamond Platnumz. Sasa hivi kidogo amempumzisha Zuchu. Sasa hivi kidogo amempumzisha Zuchu kwa sababu alikuwa anampenda kweli kweli kumsakama Zuchu, lakini nadhani Zuchu hajafanya tu tukio lolote ambalo kidogo lika trend, ila akifanya lazima OSTAZ Juma na Musoma atamzungumzia pia. Naona bwana, do ni hatari kweli kweli.